Kwanza ni furaha, unajua siku ambayo umezaliwa ni furaha, na nashukuru kwamba watu ambao wamehudhuria, lakini nashukuru na watu walionitakia heri. Kwa hiyo kwangu ni furaha, ni furaha kubwa, ni siku nzuri kwangu, ni siku ambayo pengine labda inaweza kuwa ni memory nzuri katika maisha yangu.
Kwa wale ambao hawaielewi Haji Manara Foundation, unaweza ukaelezea kidogo inahusu nini nini, na kwa wale ambao wako nyumbani hawajui Haji Manara Foundation ni nini?
Yes, swali zuri, lakini ningeomba kwa sababu nitaielezea vizuri ndani wakati wa event yenyewe. Kwa hiyo hilo nitalieleza vizuri ndani, utaelewa nini maana ya Haji Manara Foundation.
Okay, umeshika perfume yako kwa mara ya kwanza, umepiga nayo picha. Unajisikiaje kuonesha kwamba hapati kwa kuwa msemaji wa timu, lakini una uwezo wa kufanya vitu vingine vikubwa kwenye jamii?
Yes, kwa sababu unajua usemaji wa timu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe unaisemea brand ya timu, unaikuza brand ya timu, lakini mwisho wa siku mimi ni binadamu na lazima nifanye kazi nyingine ambazo zitaniongezea kipato. Ni kama vile wewe au mtu yoyote ule ambaye ameajiriwa eneo fulani akaamua kulima, akaamua kufuga, akaamua kufanya biashara, akaamua kufungua duka. Ndicho ambacho mimi nimekifanya. Natambua thamani na value ya klabu ya Simba kwangu, imenifanya niwe nilipo, lakini mwisho wa siku mimi lazima vile vile nitumie fursa hiyo kujitafutia kipato. Si vyema nikajibwetesha afu baadaye ukasema yule alikuwa maarufu sana, yule alikuwa anaandikwa sana, yule alikuwa anatangazwa sana, afu baadaye ukawa maskini. Hao hao ambao leo wanaweza kuambia kwa nini unakuwa maarufu sana kwa sababu ya brand ya Simba, kesho watakuwa wanakucheka. Kwa hiyo mimi nimeona nitumie fursa hii na mimi kujitengenezea kipato, kujiongezea kipato ambacho kitasaidia sio tu mimi, lakini nitalipa kodi na obvious hata hizi perfumes zimekuja tumelipa kodi. Kwa hiyo na hata na serikali yangu na kwa upande mwingine nayo itafaidika. Kwa hiyo hiyo ni fursa tu nimeitumia.
Okay, hongera kwa De La Boss Perfume.
Asante.
Lakini pia watu wataka kufahamu hii zitakuwa zinapatikana kwa gharama gani, wapi? Tunataka tufahamu hilo.
Yes, wataisema vizuri ndani. Kwa hiyo kuna ratiba inaonyesha yote yatazungumzwa ndani.
Najua pia umesema hutaki kuzungumzia kuhusiana na foundation yako, lakini mimi nataka kujua why now, kwa nini sasa hivi umeamua kuizindua sasa hivi?
Yaani kuna speech moja nzuri sana inajibu maswali yako yote. Kwa hiyo
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.